Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, ni kwa mara nyingine tena tuko hapa na moja kati ya upcoming artist D Kontawa. Bwana ni moja kati ya wasanii ambao wanakuja vizuri sana. Tumefuatilia project zake ambazo bado hazijatoka, lakini tuna uhakika kabisa kwamba 100% kwamba iwapo kama wadau wakimpa nafasi, ana possibility kubwa sana ya yeye kufanya vizuri katika hii game ya muziki wa Bongo Flava. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh brother.
Naam, kwa mtu ambaye labda ndo anakutazama sasa hivi hapa kwa mara ya kwanza, hebu jitambulishe.
Kwa majina naitwa D Kontawa au Dogo Kontawa. Sana sana natumia kwenye singeli, ila kwenye Bongo Flava natumia sana Mile Flavor.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam. Bwana, kitu ambacho nataka tuzungumze bwana, kabla tujazungumzia kwanza upande wa career yako ya mziki kwa ujumla, nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na moja kati ya watu ambao wako tayari kwenye game na wanafanya poa sana. Bwana, hebu tuambie kwanza wewe watu ambao unawakubali kwenye game ya mziki huu hapa Bongo Flava ambao unawatazama sana ni nani na nani?
Kwenye mziki wa Bongo Flava wapo ambao naukubali sana na nawapenda na appreciate kile wanachokifanya. Yeah, ni brother Diamond Platnumz, Mbosso Khan Mshedede, pia namu appreciate sana dada yetu Zuchu. Yeah, pia ambaye namu appreciate zaidi, ambayo pia amenipa shauku kubwa sana kufanya Bongo Flava ni Rayvanny Vanny Boy.
Naam.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa unamkubali sana Rayvanny.
Sana.
Rayvanny bwana unamkubali tokea kipindi gani labda?
I say kipindi nilipo shule ya msingi dogo hivi, yani kupo napenda sana kuimba nyimbo za kwake.
Sawa sawa. Na moja kati ya track ambazo wewe zilikufanya umkubali zaidi msanii huyu Rayvanny ni ipi labda?
Track alokuja kunifurahisha na ambayo nimeipenda ni Wasiwasi. Kaja tena kunikosha tena kwenye Vumilia, Ex Boyfriend. I say yeah, namkubali mno.
Sawa sawa. Bwana Rayvanny bwana ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kiukweli na ni msanii ambaye amefanya mapinduzi makubwa sana ya Bongo Flava. Msanii pekee ambaye ametajwa katika nominations za Grammy, msanii pekee ambaye amechukua tuzo ya MTV Base, sorry, ya BET Award hapa Bongo. Umeona bwana, jamaa amefanya kolabo ya kimataifa na Maluma tunaifahamu. Lakini kitu kingine ambacho hizo ni sifa ambazo Rayvanny ameziandika hapa Tanzania, lakini kumekuwa sasa hivi hapa hivi karibuni hapa mitandaoni bwana, watu kidogo wanamzungumzia vibaya, wamemkandia sana Rayvanny na mpaka yeye mwenyewe ikabidi ilimgusa mpaka yeye mwenyewe pia akaamua i-explain hiyo issue. Ni swala la collabo. Yaani jamaa amekuwa ni mtu wa remix. Yaani akiona msanii amehiti na ngoma fulani anakuja kufanya remix. Bwana tuliona jamaa yule aliimba mapopopopo yule Komando inaitwa yule mshikaji anaitwa nani?
Jina kidogo limenitoka kwa sababu mimi sio mfuatiliaji sana vitu hivi.
Naam, sasa yule jamaa bwana alitoaga nyimbo inaitwa Komando. Rayvanny akaja akapiga remix. Kuna wasanii wengine nao pia kila wakitoa ngoma kali wana jamaa Rayvanny anakuja kupiga remix. Na hata hivi karibuni bwana Dayo ametoa ngoma inaitwa Huu Mwaka, Rayvanny amekuja kufanya remix. Bwana, hii issue ya remix kwanza unaizungumziaje? Ni remix kwa ujumla?
Remix ni support. Cause mimi naamini mtu mnapofanya remix, mmoja lazima awe juu, mwingine chini. Yaani hata kama sio kwa sana. Kwa hiyo mimi naamini ni mmoja anamsupport mtu mwingine na pia mna share mashabiki. Kwa mfano ninapokuja mimi D Kontawa kufanya kazi labda na Balaa MC. Balaa MC ni msanii mzuri. Kwa hiyo anapofanya kazi na mimi, amenitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Amenipa mashabiki zake, ameniaminisha kwa mashabiki zake. Ikiwa yule ambaye tunamshabikia amefanya kazi na mtu fulani, basi mshikaji ana muziki poa, na pale ndo mwanzo na yeye pia kufuatiliwa kwa kiasi kikubwa zaidi.
Sawa sawa. Kwa hiyo remix inamsaidia msanii mdogo pia.
Yeah, inamsaidia, inampush.
Sawa sawa, naam. Sasa hii issue kwa mfano kama tukimzungumzia Dayo, Dayo bwana ametoa ngoma inaitwa Huu Mwaka. Na ni ngoma ambayo kiukweli imefanya vizuri katika ngoma ambazo zimepokelewa vizuri sana kwa mwaka huu hapa 2024, hiyo pia ni mojawapo. Sasa kitendo cha Rayvanny kuja kufanya remix, watu wanasema kwamba jamaa anadandia ule upepo na anasafiri na upepo wa Dayo kwa sababu ngoma tayari ilishakuwa hit. Umeona? Ili swala unaona kwamba ni kuna ukweli au namna gani vipi?
Unajua Watanzania sisi ni waongeaji sana. Na kila mmoja ana uwezo wake wa kufikiri, na kila mmoja ana mdomo. Hazuiliwi mtu kusema kile anachokitaka kwa kujisikia. Kwa wapo wanaosema kwamba anadandia upepo, na wapo wanaona kweli ni sahihi, anafanya kitu kizuri, kapenda kitu kizuri, remix, kapushi, kapushiwa, haijalishi, lakini ni remix. Kwa Kwa upande wangu mimi kama mimi Deacon Tower au Mile Flavor naona ipo sawa tu, cause pia na support sawa hit song, lakini Dayo ni msanii ambaye bado hajafikia brand za Rayvanny. Rayvanny ana CV kubwa sana, umeona bwana. Alafu pia mziki unajua ni kucheza nao brother. Kwa namna gani vipi, mimi naamini tu anachokifanya. Namwamini sana Rayvanny. Pia na appreciate sana Dayo, ngoma imeenda, hata mimi mwenyewe ni shabiki wa hiyo ngoma na ni shabiki wake pia.
Naam. Je, unazungumziaje kitendo cha Rayvanny kuchukizwa na hili swala kiasi kwamba akaamua mpaka kuposti katika kurasa wake wa Instagram akiwa anawalalamikia wabongo ambao wamekuwa wakimfuatilia sana na kumsema kuhusiana na hii issue ya yeye kufanya remix ya hizi ngoma za jamaa hawa wengine, kwamba amekuwa watu wamemtagi kama wamemlebo yeye kama msanii wa remix, na yeye pia amekasirishwa sana na hii issue. Swala la Rayvanny kuwajibu mashabiki hili swala bado unalizungumziaje?
Kwa upande wangu hapo naomba tuweke mapenzi kukubaliana pembeni. Hata vitabu vya dini vinasema kwamba mwanaume lijali ni yule mwanaume ambaye anaweza kupambana na hisia zake na hasira zake yeye mwenyewe. Kitendo wewe msanii kujibu kitu ambacho wanakizungumza mashabiki, kwanza umejishushia brand, pia labda inaweza ikachafua zaidi CV yako kwako. Alafu pia mimi naamini sio kitu kizuri sana, cause huwezi kupendwa na watu wote, huwezi fanya jambo na kila mmoja akali appreciate 100%. Sio kweli yani. Yaani hiyo sio kweli. Kwa hiyo kuongea maongezi au maneno kawaida sana. Kwa hiyo mimi ninachomshauri au ninachokisema kwa brother Rayvanny, aache hiyo kitu, aache yani. Kawaida waache ongee, lakini ya kwake anamuendea.
Sawa sawa. Kwa hiyo hii issue ya kujibu yeye hakutakiwa kufanya hivyo.
Hakutakiwa kufanya hivyo.
Sawa sawa. Bwana, saluti sana. Naam, tukiachana na hayo yote bwana, kitu kingine ambacho nilikuwa natamani sana tukizungumze bwana ni kuhusiana na bwana, hivi wasanii kwa nini huaga mnapenda sana kutunga nyimbo za mapenzi? Na maana kwamba kunaga mada nyingine ambazo mnaweza mkaziimba na mziki ukaenda.
Mada zipo nyingi sana brother. Mada zipo nyingi sana, lakini the way mapenzi yapo, yalikuwepo, yataendelea kuwepo. Kila siku watu wanaachwa, kila siku watu wanapendwa, kila siku mtu anapata penzi jipya. Kwa hiyo the way jinsi utapoimba aina gani ya mapenzi, watu wanapokea. Kwa hiyo ni mapenzi ni kitu ambacho kitaishi yani, na kitaendelea kuishi.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam. Je, kwa upande wako wewe unahisi kwamba msanii asipoimba ya mapenzi ngoma iendi?
Amna, inaenda. Kwa nini siende? Ni jinsi tu wewe mwenyewe utapofanya kitu kizuri.
Naam. Kwa mfano labda nikikuuliza kwamba ukiachana na mapenzi kuna kitu gani kingine ambacho unaweza ukaimba ambacho hakihusiani na mapenzi?
Mada mbalimbali unaweza kuzungumzia maisha, haso za mziki, mama, jinsi mapenzi namna gani vipi, au wengine wamefiwa, wengine wapo mbali na mama zao. Kwa hiyo kila mmoja na mama duniani. Yeah, kwa engo hizo ni muhimu ambazo unaweza ukagusa na pia ukagusa watu na kiaina fulani ukapata mashabiki.
Sawa sawa. Naam. Sawa sawa. Naam. Kwa upande wako bwana, hebu tuambie Deacon Tower, una ngoma yoyote ambayo labda umesha kutoa ambayo haihusiani na mambo ya kumsifia mambo ya mapenzi na vitu vingine kama hivyo, mambo ya bata na nini, una ngoma yoyote ya namna hiyo?
Yeah, zipo, so ipo, zipo. Moja nimezungumzia tu mziki, fitna namna gani vipi inaitwa Acha Iwe. Na nyingine ipo nimemgusia mama, cause nimekosa malezi ya mama, cause ni kitu ambacho kinanisumbua sana.
Naam.
Kwa hiyo naamini wapo kama mimi, kwa hiyo ndo maana nikaamua kufanya kitu kama hicho.
Sawa sawa. Naam, labda kwa mdau ambaye angetamani kidogo kusikia mashairi yako kuhusiana na labda kama mada kama hiyo ya mama. Hebu tupe kidogo hiyo kwa kumalizia malizia.
Uwepo wa mama muhimu, ona ye yupo mbali nami nalalama mwenzenu. Uwepo wa mama muhimu, ona ye yupo mbali nami naumia mwenzenu. Nalalama na huzunika, sina furaha na kukumbuka wangu mama. Nalalama na huzunika, sina furaha na kukumbuka wangu mama. Kwa upendo mwanana ulio moyoni mwangu, na kupenda wangu mama. Ah.
Na salamu salama nazitoa kutoka kwangu zifike Kigoma. Ah, wasiwasi mwanao moyoni na wasiwasi, kikubwa wasiwasi, upo mbali sikoni na wasiwasi, nina wasiwasi mwanao moyoni na wasiwasi, ho mama kikubwa wasiwasi, upo mbali sikoni na wasiwasi, mi ndo maana sawa mama, huenda hata wewe hupendi kuwa mbali na mimi, huenda mama hali dunia maisha tu mami na kulazimu, nahisi kama kipaji nacho so kikubwa so kidogo, napambana, nahitaji baraka zako, nije badili life yako mama. Natosha brother, kwanza
Bwana, hiyo ngoma mwanangu, niseme uongo bwana. Yaani hiyo ngoma kali. Hiyo bwana ni moja kati ya track kali sana ambazo nimesha kuzisikia ambazo zinahusiana na mama. Ni ngoma kali. Sababu bwana, hongera sana mwanangu, kipaji unaonekana unacho.
nacho brother.
Na hii ni staili gani ya mziki? Hii ndo baibuda zenyewe hizi au ni nini?
Ah, hii ni singeli ladha. Ladha, nikisema ladha ni ladha, ni kwamba boy pia unawasilisha kitu muhimu, kitu chenye maudhui na ujumbe. Hivyo ni muziki mzuri.
Bwana, shukrani sana mwanangu, umetisha sana.
Ah, nashukuru sana.